Siku niletewa nyama na nyanya yangu, nikakula nyama nne, halafu hiyo shinda ilikuwa hiyo ya nyama tu.
So tuambie ilikuwa namna gani wakati ulikula, ilikuwaje?
Wakati nilikula nyama nilisikia tumbo ikiuma.
Namna gani?
Nilisikia ikiuma sana halafu nikaanguka chini ya.
So ilifanyikaje mpaka sasa ukaletwa hospitali?
Ilifanyika nikabebwa na anko nikaletwa huku hospitali. Nikawekwa maji. Hapo sasa niko hospitali lakini leo niko sawa.
So tuambie siku hiyo ilikuwa namna gani mpaka babu kuku ilikufa ama alikuwa amechinja? Hebu tueleze ilikuwa namna gani?
Hapana, kuku ilikuwa inakufa. Alafu kasubua akarauka alafu akatengeneza akafika.
So akaanza kupatia kina nani, kina watu wangapi kwa familia?
Wakati alimaliza alianza kupatia wanyanya wake wote, hao wanyanya wanane.
Watoto wa vijana wake wangapi?
Wanane.
Na katika hao wote wanane ilikuwaje?
Hata wao walikuwa tu wanaumwa na tumbo, wakapatiwa maziwa alafu wakaanza kutapika.
Na wenyewe wote mlienda hospitali?
Sote tulienda hospitali.
So mnaona namna gani, ni sumu ama ni nini?
Tunaona ni kama sumu tu.
Okay.
Na kuku mlibakisha ama mlifyeka yote, mlikula yote?
Hapana, hii ilibaki ilimwawa.
Babu huyo alikula?
Sasa alikuwa anakula hii inaitwa etema. Wakati alikula aliweka hiyo nyama alafu akaenda, alafu akakuja akatusaidia.
Majina naitwa Makebo Joseph.
Endelea. First story.
Alafu nikiwa kwa kazi nikapigiwa simu kitu kama saa 3 usiku, nikaambiwa watu walikula nyama nyumbani, alafu na wameanza kuagamia mpaka nikaenda nikachukua watu, tukachukua watu na wa my brother, alafu tukawaleta hospitali. Tukiwaleta wakipimiwa wakaambiwa hiyo nyama ilikuwa kama sumu, na sasa tukawaza huko tukawapeleka kamoja, tukaambiwa tupeleke shuka. Alafu kakaenda hako kamoja kakatuasha.
So labda ni wangapi wamelala hapa saa hii wenye wako hospitali na wako hali yao iko namna gani?
Hapa kwa hospitali wote walikuwa wanane, na tukaacha wa saba ndio wako hapa hospitali, alafu sopa ndio wako hapa, ndio tunawashughulikia watoke, tuende tukashughulikia hako kwa kengine tukiwa pamoja.
So labda huko nyumbani mwenye alikuwa amepika hiyo chakula alikula ama kulienda namna gani?
Alikuwa maini hiyo ya kuku na yeye hakuwa anakaa kitu yoyote ile. Yeah.
Lakini shosho wake wenye alikuwa nao ndio walikuwa.
Ni yeye huyo alikula hiyo kamaini na hakuna vyenye yako. Yes.
So labda mlimpeleka hospitali.
Hata hakupelekwa, tulimwendea hiyo siku akasema yeye hasikii kitu na akakataa kabisa na hakuna vyenye yako hata kwa sasa. Tulikuwa na yeye kwa mkutano hapo.
So labda tueleze kuku ilikufa yenyewe ama ilikuwa namna gani?
So
Kuku haikufa yenyewe, kuku ilikuwa hivi ikagojeka, alafu nikawaambia afadhali wakata hiyo shingo wakule. Alafu wakakata shingo, wakachinja, wakaweka, alafu wakapika kesowe.